Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Kim China. Anaitwa Kim China. Kim bwana ameingia katika gumzo la kuibia watu. Huyu ni mfanyabiashara ambaye ameingia katika utapeli wa kuibia watu wengi kweli kweli. Wanalalamika kwamba bwana wametuma pesa zao kwa Kim China, lakini amewablock. Wengine wametuma 500,000, 5 milioni, milioni 20, wengine 50,000, wengine hela tofauti tofauti. Kila mtu amezungumza kivyake, lakini watu wanasema Kim kama Kim amewaibia watu kweli kweli. Amewaingiza watu mkenge, ameibia watu kweli kweli. Na hapa huyu hapa kaja akasema huyu ndo Kim China business. Anasema kwamba ukipewa nafasi ya kumshauri utamwambia nini? Anasema kwamba haswa kwenye biashara yake. Nasoma comment. Yakaja akasema mshenzi huyu amenitapeli, nami nimekalili namba zake zote, nimechukua mkopo mtandaoni, nimeandika namba zake, yeye ndo mdhamini, atajua ajui. Yakaja akasema asante kwa idea nzuri. Yakaja akasema hiyo inawezekanaje bila vitambulisho vinavyolingana na usajili wa namba za simu? Yakaja akasema kwamba tunataka kodi ya 300 300. By the way, huyu pia Kim ni mtu ambaye anachukua bidhaa China, ndio anaitwa Kim China. Anachukua bidhaa China anazileta Bongo. Kwa hiyo anauza vitu kwa bei nafuu. Che, utakuta t-shirt anauza 500, chupi anauza 550, hereni anauza 100 100, seti nzima anauza hata 500. Unaona bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anauza vitu kwa bei che. Wengi wanalalamika pia hata vile vitu pia ni fake, yani ni fake ile fake tena, yani maronya ronya tena, ambapo yeye anasema, watu wanasema kwenye video wanakuwa na posti vitu quality. Anasema t-shirt hii ni 500, lakini ukiagize nayo kuja utashangaa mwenyewe. So huyu hapa anasema kwamba tunataka kodi za 300 300. Yakaja akasema mbona nazo za 2,000 mbili, nenda tu. Kwa sababu kwamba itakuwa magadi ndani nje koji. Yakaja akasema amewafanya watu maskini walie, lakini hakuna shida. Anasema kwamba atavuna alichopanda. Kwa sababu kwamba yani huyu dada ni mshenzi sana kwa kunitapeli 55,000 nilimwagiza kucha alafu akanibloko hadi IG, she is so stupid. Yakaja akasema nasikia na tabia hiyo, mimi pia kanibloko kisa nimemwambia aache jeuli. Yakaja akasema tupo kibao tulioagiza mizigo hatujapata na kanilima block. Kwa sababu kwamba ofisi zake zipo Goba, ukifika ulizia hata kwa bodaboda utafikishwa. Kwa sababu kwamba pole, mimi nimemtumiaga huyu akamtagi pale anaitwa JB Trend Store, anasema she try japo hana jina kubwa, hata vitu viwili ananunua na anatuma. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo ndio kwamba huyo huyo hapo ni edit tu, lakini miguuni ana mikovu ya hatari. Kwa sababu kwamba jambazi mixatapeli plus anavyojiamini sasa kama Suzibale. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama kichawi vile kutwa kutapeli watu hana hata uoga. Huyo akaja akasema kwamba imechukua muda gani kujua hii emoji ni ya Chidi Benz jamani. Huyo jamaa ameshakomaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba sasa shati za 500 500 nyie mlitaka ziweje? Kupenda slope sio poa, mwisho wa siku mnaibiwa. Yakaja akasema shida na posti zenye quality alafu analeta ronya. Anasema pia kwamba ni bora awe mkweli tu atupostie ronya. Yakaja akasema hapo ndo changamoto sasa, lakini unaona mtu anaposti t-shirt nzuri kwa bei ya 500, why usiwe na hofu? Yakaja akasema pia kwamba ana kauli chafu sana. Kisha kama umelipa kwamba ana kauli chafu sana. Kama umelipa bidhaa kwake unaweza usitumiwe mzigo, atatuma siku ambayo akipenda yeye. Tena hapo anakwambia nilikulazimisha, fanya uwezavyo.
Anasema kwamba pesa sirudishi, nililia sana siku hiyo walai. Huyu akaja akasema pia kwamba ameacha ile kauli yake ya anajibu kuwa usinipangie kazi, unatakaje sasa? Yaani huyu Kimu hapana isee. Akaja akasema ni kweli kabisa huyu dada ni tapeli, kwa sababu kwamba poleni sana, kila siku mnaambiwa habari zake na hamsikii. Kwa sababu kwamba bora mmenionesha nyie ni mrembo, niko radhi nimwagize bidhaa na mimi love Kim China. Gonga like hapa kama umempenda Kim China jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna habari gani? Maana kila kona namsikia. Huyu akaja akasema kwamba anauza maronya. Huyu akaja akasema maronya ndo nini dada? Anamaanisha mitumba grade 0 iliyochoka. Huyu akaja akasema pia kwamba amuongezee hela mganga wake aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Watanzania bwana sisi hebu tuache kujielezea jamani. Sasa mtu unaagiza jinsi ya 200. Anasema kwamba kitakuja kitu kwamba kitakuja kitu kweli. Anasema kwamba hapo siku zote chipu ina kosti. Maoni yangu tu lakini sio kwa ubaya. Of course, yani mtu by the way ukifika kwenye page yake utacheka. Kuna vitu mle kwenye page yake, kuna vitu vya bei nafuu hatari sana. Kuna vitu vya bei nafuu sana. So, kama mtojali nitawapitisha kule, kama nikipata muda na nini. Nitawapitisha muweze kuona. Nauza vitu kwa bei ya chini sana. Vitu vya 200, vya 100 100. So kama huyu hapa anasema unaagiza jinsi ya 200. Ila Tanzania eti unaagiza jinsi ya 200. Jinsi wengine wananunua 25,000, 30,000, wewe unaagiza ya 200.